Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa ala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd. Naam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kheri na baraka katika siku ya leo, siku tukufu, miongoni mwa siku ambazo zina fadhila ndani yake, siku ya Ashura. Naam, usiache kusubscribe, usiache kufollow, kushare na kucomment ili tuweze kwenda sambamba katika vipindi vijavyo insha Allah taala. Naam, ndugu zangu katika imani, leo tuzungumzie maradhi haya ambayo yanasumbua watu wengi sana, maradhi ya asma, maradhi ya pumu. Haya ni maradhi ambayo yanawaangamiza watu wengi sana, yanawaangamiza watu wengi sana, na maradhi haya hayajui wakati wa joto, hayajui wakati wa baridi, yani hayajui mazingira. Utashtukizia kwamba umeshabanwa tayari. Kwanza, pumu ni nini? Pumu haya ni maradhi ambayo yanatokamana na mapafu, kuziba kwa mapafu, kuziba kwa mapafu, kwamba pumzi haipiti vizuri katika maeneo ya mapafu. Hii inakupelekea kwamba kubana zile pumzi katika sehemu za mapafu, kupumua kunakuwa kugumu kwa sababu zile njia za kupitisha hewa zimebana. Na kusababishwa kwa kubana hivi ni kwamba kunatokamana na vumbi la wadudu. Vumbi hili la wadudu likishaingia katika sehemu ya mapafu linaenda kutengeneza kitu kama nyute nyute, nyute ambazo zinakuwa ni nzito sehemu ile, na kupelekea kwamba zile tundu za kupitisha hewa zinafanya nini? Zinabana. Ndio unapata wakati wa joto kali unasikia unabanwa na pumzi, mapafu yameshika, mbavu zimebana, hewa inakataa kutoka ama kuingia. Wakati wa baridi, wakati wa kuna mvua, wakati wa kuna mvua ama baridi kali, utapata pia maradhi haya. Mtu akiwa na maradhi kama haya anapata shida wakati huo. Pia wakati kama kuna mawingu, yale mawingu hata kama hakunyeshi, lakini kuna mawingu yale meusi, kisha yakiambatana na joto, utapata mtu anapata shida wakati huo. Kwa hiyo haya maradhi ni kwamba ni maradhi ambayo ni hatari na huangamiza watu wengi sana, haswa kwa wale ambao wako kule vijijini. Utapata mtu amepatwa na haya maradhi ama amebanwa, kitambo akimbizwe hospitalini kule, basi inakuwa ni mtihani kwa ajili ya kwenda kupata ya ile oxygen. Unabandikwa ile mask, kisha unawekewa oxygen, dawa ya oxygen kwenda kusafisha yale mapafu ili kupata hewa ipite vizuri. Lakini katika mambo haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta maradhi pamoja na matibabu yake na dawa yake. Kwa hiyo hapa insha Allah Taala tutaelekezana ni dawa gani ambayo ukipata itakuletea afueni biidhnillahil karim. Katika maradhi haya mimi binafsi nimekuwa nayo kutoka utotoni, kisha ikaniondokea miaka yote hiyo ikaniondokea mpaka inarudi ni 2019. 2019 nimepatwa na hiyo maradhi tena yamerudi, kisha nikatafuta dawa tu, dawa huku huku na kule, huku na kule, huku na kule, mpaka alhamdulillah Mwenyezi Mungu akanijalia nikapata dawa ya uhakika ambayo nimeitumia mimi binafsi na alhamdulillah nikaweza kupona maradhi hayo. Pia ilikuwa nimepata kutumia kale kadude, kuna haka kadude haka nimeshawaitumia sasa kutoka nipone niko na mwaka mmoja alhamdulillah.
Kwa hiyo haka nimetumia haka. Kwa hiyo mwenye anatumia hii biidhnillahil karim, dawa yenye nitaelekeza hapa, unaweza ukatumia biidhnillahil karim na ukaweza kupata afueni na ukapona biidhnillahil karim. Kuna dawa ambayo inaitwa nzarambili. Nzarambili. Hii dawa ni jina la Kitaita. Hili ni jina la Kitaita, linaitwa nzarambili ama nzarambili. Hili ni jina la Kitaita. Sijui katika lugha ya kwenu utaitaje katika huo mti. Nimepata kupata huo mti, inapatikana sehemu za Taveta huko, sehemu za Wundanyi, sehemu za Voi, sehemu za Mwatate na kadhalika huko. Mti huu nimeupata huko na alhamdulillah, baada ya kutumia mimi binafsi nimepona, na kuna wale ambao niliwapatia dawa hii wanaelewa nini faida ya huu mti unaitwa nzarambili. Next time inshallah nitaenda porini kule ili niwapigie picha vizuri ili muweze kutumia dawa hii inaitwa nzarambili. Kama hapa ofisini hii ni nzarambili. Wale wenzetu kule wanatumia hii nzarambili kama kamba. Hizi ni kamba. Wanatumia sana huu mti kutengenezea kamba kwa ajili ya kufungia kuni, kufungia fito na kadhalika. Wanashambua hii maganda, wanatengeneza kamba ya kufungia kuni. Lakini huu mti biidhnillahil karimu ukiupata, hebu angalia vizuri, sijui kama unaweza kuuelewa, sijui kama unaweza kuuelewa. Inaitwa nzarambili. Mpigie mtu yoyote ama tafuta mtu yoyote ambaye anakaa sehemu za Taita ama wale wa Taita, ukiwauliza unajua nzarambili, basi kama wanajua basi wakupatie hiyo mti. Hiyo mti ni very powerful kwa sababu kwanza hichi kijiti peke yake kinatumika kama first aid. Hichi kijiti kinatumika kama first aid, lakini dozi kamili ni vijiti 7. Katika vijiti 7 kwa methodi mbili. Methodi ya kwanza unatumia kijiti kimoja, methodi ya pili unatumia vijiti 5 hadi 7. Kwa hiyo hii utumiaji wake kwanza katika kutumia hii katika kutumia unashambua haya kwa mtu mzima kuanzia miaka 10, kuanzia miaka 10, kwa mtu mwenye kuanzia miaka 10 kuendelea ndio anafaa kutumia haya magome kwa kijiti kimoja. Mtu mwenye umri wa miaka 10, zingatia sana kwa sababu hii dawa iko na nguvu sana. Kwa hiyo chini ya miaka 10 huwezi tumia hii maganda. Nitakuelekeza katika methodi ile nyingine ya pili mtu aweze kutumia. Mtu mwenye umri wa miaka 10 kuendelea anachukua haya maganda. Na tena kama ni kijiti saizi hiki, kijiti saizi hiki ambapo ni kijiti cha futi 1, utashambua maganda nusu ya hichi kijiti, nusu ya hichi kijiti. Mfano unaweza shambua hii upande wote hapa kama hivi, ushuke nayo mpaka chini. Utaweka tu kiasi kikubwa kidogo, ushambue upande huu wote mmoja, huku achana nako. Ushambue hii yote, alafu utakuwa umeosha vizuri, utatafuna. Tafuna hii. Ukishatafuna saa hiyo hiyo utasikia kama ina act kama hii, ina act kama hii, hii ina act kama hii, kwa sababu the moment ukitafuna tu utameza yale mate. Mwisho wa kutafuna itakuwa kama ni bolgam, kama bolgam hivi. Utatema hiyo bolgam, lakini yale maji yale mate utameza ndani. Kitakachotokea hapo ni kwamba utasikia mvuke unaenda kutapakaa katika mapafu. Utasikia mvuke unaenda kutapakaa kwenye mapafu. Huu mti unaitwa nzarambili.
Ukitafuna hili nusu hichi kijiti tafuna, ukimaliza sawa, lakini sijui kama unaweza maliza chote hichi kwa sababu haiko uchungu. Unajua kuna watu hawapendi dawa za uchungu, haiko uchungu, iko tasteless. Iko tasteless lakini iko very powerful, iko very powerful. Kwa hiyo utatafuna hii, utameza mate, utasikia mvuke wa moto utasikia mvuke wa moto unaingia kwenye mapafu. Ule mvuke ukishaingia kwenye mapafu tayari utasikia kutapika, utatapika mate mengi ama nyuzi nyuzi, utatapika sana. Unaweza tapika hata wiki moja, unaweza kuwa unatapika tu kwa kijiti hichi kimoja, unaweza tapika wiki nzima. Usitumie dawa za kustopisha kutapika, wacha yale maradhi yatoke, wacha yale maradhi yatoke, kwa sababu itaenda kisha itakata yenyewe. Utajisikia nafuu sana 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 tena sana ukitafuna hii. Hiyo ni methodi ya kwanza, lakini athari yake ni kwamba, wacha nimpatie athari yake ndio mtu asishtuke ile athari ambayo itampata. Atatapika na kuendesha, na kama hautatapika basi utaendesha sana, lakini hauumwi na tumbo, hauumwi na tumbo. Utaendesha, utaendesha, utaendesha. Kwa wale ambao watakuwa wanaenda kazini, sijui utafanya namna gani, kwa sababu kila ukikaa una tayari unatoa kuendesha. Ukisikia kutoa upepo, si upepo bali utakuwa unatoa choo. Kwa hiyo tahadhari, usije ukaenda ukaaibika huko kazini kwa sababu ya hii dawa. Lakini tatizo hilo ni ndani, wakati inatokea hivyo ni ndani ya kama siku 5 mpaka siku 7 itakuwa imeshakata kijiti kimoja hicho, kijiti kimoja. Alafu athari ya pili, huu mdomo utakuwa unakufa ganzi, ulimi utakufa ganzi kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo hata ladha ya chakula hautasikia, ladha ya chakula hautasikia. Unaweza kula hata chumvi geleni zima, lakini usisikie kama ni chumvi, kwa sababu mdomo umekufa ganzi, ulimi umekufa ganzi. Hii mti huu, hii ni dawa ya asma, nimewapatia watu na mwenyewe nimetumia, alhamdulillah. Mwaka mmoja sasa hii nalikuwa siwezi kuishi bila hii, lakini sasa hii alhamdulillah, dawa ya asma. Na methodi ya pili, utachukua vijiti 5 hadi 7, kisha utatoa haya maganda. Ukishatoa haya maganda wacha nikuonyeshe hapa, wacha nikuonyeshe hapa kidogo, wacha nikuonyeshe hapa. Allahu Akbar. Sasa utashambua hizi katika vijiti 7, kisha utaweka kwenye chupa. Tafuta chupa ya plastiki, tafuta chupa ya plastiki, chupa ya plastiki utaweka maganda yako hayo katika vijiti 7, utashambua, utaweka hapa ndani. Ukishaweka vijiti 7, tafuta juice ya miwa, tafuta juice ya miwa utaweka hapo. Kwa hiyo katika juisi ya miwa utatafuta lita 1 ya juisi ya miwa. Kwa hiyo chupa yako ikuwe 1.5 lita, lita 1.5 ya chupa size ya lita 1.5. Juisi yako utaweka lita 1. Juisi yako ya miwa hiyo isichanganywe na kitu chochote, isichanganywe na maji, isichanganywe na lolote, iwe tu ni maji ya miwa peke yake, juisi ya miwa. Kamua ule mua, ukamue, utoe yale maji yake ama juisi yake, weka hapa ndani. Ukishaweka utafunga. Ukishafunga utaiweka mahali kwa muda wa siku 3. Kwa muda wa siku 3 utaiweka pale, lakini ndani ya hizo siku 3 hakikisha huwa unaiangalia, kwa sababu iko na gesi nyingi sana. Unaweza kuzunguka unakozunguka, ukija ile chupa imepasuka. Kwa hiyo unatakana uwe mara kwa mara unaiangalia, unafungua tu kidogo, inatoa ile gesi, kisha unafunga, unatafuta mahali unaweka mpaka ndani ya siku 3. Baada ya siku 3 utaanza kunywa, utatafuta mililita size kama hii, ama tuseme vifuniko vitano, vifuniko vitano. Utaweka vifuniko vitano vya ile chupa uliofungia, kisha utaiweka kwa pamoja, kama ni kwenye kikombe, kwenye nini, lakini utapima vifuniko vitano, kisha utakunywa asubuhi kabla hujakula kitu. Kunywa asubuhi, utakunywa mchana, utakunywa jioni, mpaka dawa yako iishe. Lakini ndani ya wiki nzima utakuwa ushamaliza hii, ndani ya siku 7 utakuwa ushamaliza. Athari yake ni kwamba utaendesha ama utapike, lakini sana ni kutapika na kuendesha basi. Hii haina athari ya kufanya mdomo unakufa ganzi. Haina hiyo athari. Kwa hiyo utachagua wakati sasa unataka hii, utaanza na hii. Kwa mtu mwenye umri wa miaka 10 kuendelea, ataanza hii wakati anasubiri hii. Ni vizuri ukaanza hii kwa sababu hii iko very strong sana. Utaanza hii kutafuna siku moja tu, yani ni limoja, hata sio siku moja, limoja, mara moja tu unatafuna once, kisha unangoja hii. Utaanza hii kwa mtu mwenye umri wa miaka 10 kuendelea, ataanza kutafuna hii once, limoja tu, kisha baada ya siku 3 utakunywa hii, utakunywa yenye umetengeneza hapa na juisi ya miwa biidhnillahil karim. Fanya hivyo. Mti unapatikana sehemu za huko. Hapa Mombasa sijaona huo mti. Ulizia Nzara mbili, ukija ofisini utapata kwa wingi. Ama kama una mtu wako sehemu za huko Taita Taveta wapi, basi nenda kaulizie jina Nzara mbili, na utapelekwa kwenye huo mti, utakata kiasi chenye unataka, ili kwa ajili ya kupeana sadaka. Kama utafanya biashara ni wewe sasa, lakini nimekuambia mti ni mti unaitwa Nzara mbili, hiyo ni sadaka nimepeana. Ukija ofisini utapata kwa gharama, utapata kwa gharama. Hii ni Shufaa Herbs Ruqya Center, karibuni sana sehemu za Likoni huku Mombasa, Kenya. Tunaweza kuwasiliana katika nambari ambayo iko katika bio hapo biidhnillahil karim. Ustadhi Wembe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.